Mama, kama nilivyozungumza, yani ukweli usiojificha, kama utanipa nafasi ya binti yako akae katika maisha yangu, wewe utakuwa unaishi naye, yani unaishi katika maisha ambayo wewe unayoyataka. Kwanza kabisa nitakuongezea top limoni, kalolaiti, utakuwa mng'avu zaidi, utakuwa kama Beyonce. Achana na hayo. Haya mabanda ukiangalia mabati yashakuwa yana kutu sasa. Nataka nibadilishe hayo mabati nikuwekee hapo South Africa. Yaani wenyewe wanasemaga kama vile vigae. Nyumba inakuwa ina taradadi. Kuanzia hapa chini na kuwekea vile vitu tofali tofali vile, kama kuna gari inaweza ikaingia ndani, kumbe mlango hauwezi kuingia gari. Lakini tunaweka tumbwembwe. Kwa mama mkwe kuna kuwa patamu.
Baba sitalogwa mimi hapa kijijini tena.
Akuroge nani? Mimi mwenyewe mwanga kitambo. Mimi mwenyewe hapa nipo nina uchawi. Mimi nimekaa kwa Mkongo Rufiji kwa bibi yangu. Kuna Nyakilonga, kuna Nyasozigwa, kuna Nyakibambe, wote hao wachawi. Umeelewa? Nikisema tu bana mama mkwe huyo kasharogwa, wala atasema basi haya mletege hapa, wanaupindua uchawi unakuwa uganga. Kwa hiyo wewe ondoa shaka. Kikubwa mimi binti yako tu akae katika maisha yangu.
Sasa baba bwana hapa kijaribika kitu. Unaona umefika sehemu mwafaka, unaona na umefika sehemu muda mzuri vile vile. Unaona? Umechelewa lakini bado sijachelewa. Mimi mwenyewe mwenzangu yule mtu simpendi. Unajua simpendi? Hivi unakaa na mwanamume hata una shida shilingi 5,000 mkwe anaumwa, unashindwa kumsaidia hilo jana mume au kitu gani? Sasa mimi ninachokifanya, mimi nitaiseti mipango. Ila sasa kwanza cha kwanza ni kuombe usiniangushe. Unajua baba yule mke wa mtu. Tunachokifanya ni hatari. Japokuwa na uzomozomo wake lakini kama unavyojua ndugu yangu, mume mke anauma. Kwa cha msingi mimi mipango yote uniachie mimi. Yaani wewe ukiwa unataka unamtaka labda unataka kutoka naye, wewe njoo kwangu. Mimi ndo mama si watu, akishindikani kitu. Yeye mwenyewe ananielewa. Mimi yule simu yangu moja tu. Namtaka mwanangu kwani kamzaa yeye? Namtaka mwanangu mimi na shida naye nataka anipeleke sehemu fulani au nataka nimtume. Mipango yote mimi namaliza. Kama hivyo ulivyoniambia hapo unataka kwenda mjini hapo. Hapo pako pazuri hapo. Unaweza kaondoka naye. Mimi kule sina mdogo wangu. Na mdogo wangu mjini huko. Naweza nikampigia yule si ndo mwepesi wangu mimi yule mwanangu yule ndo mwepesi kuliko yule ndo nalo ndani humu. Alielewi chochote. Kwa hiyo mimi naweza nikampigia simu baba mimi namuomba si watu nimtume mjini kule kwa mdogo wangu kuna vitu aenda akanichukulie. Ukaenda naye kwanza ukambadilisha badilisha akija hapa nini mama mdogo kanunulia kwani atajua? Ila sasa mimi baba ndo usiniache hivi hivi.
Yaani mimi nilikuwa natafuta mama mkwe kama wewe, haki ya Mungu, miaka yote. Mama mkwe kwanza anajua kupangilia mpango wa pesa. Mama mkwe mnyenyekevu. Mama mkwe huyo huyo anakugea go ahead. Mwanawe siku mbili, mke wa mtu siku mbili ukakaa Dar es Salaam. Mapenzi makubwa sana ya mama mkwe unayoonyesha. Sasa mimi nikuombe, sio siku mbili, nifanyie siku 7.
Siku saba hizo nyingi. Sasa siku saba hizo mimi nakuwa nasubiri tu hapa siku saba ile bati ndo utaanza kunani siku nani. Kwani hela ukienda leo si unatoa tu kesho kesho kutwa mnarudi au?
Simu zipo, namba zako mimi sinazo na kutumia kwa. Haya, nikikutumia milioni 2 umekosa nini? Unaingiza mchele hapo, unaweka zako marage, nunua tabata. Wale bata akitembea makali yao wanafanya namna hii. Wanakuburudisha. Kuna muda mwingine unaona kama mwanao bado yupo, kumbe mimi niko naye mjini. Sijui umeelewa, kwa sababu mwanao mwenyewe pia naye anatembea kama bata, ananikosha mie jamani. Kwa hiyo mimi niseme kitu cha msingi, ondoa shaka. Kila kitu nitakifanya vile tulivyokubaliana.
Kwa hiyo lakini hamna hata nusu kidogo mlichukua. Maana yake yani kama yani hapa nilipokuja nikasema alhamdulillah.
Kwa nusu.
Nimechoka misangu nilikuwa nataka 5,000 hapo nipate maarifa hapa dagaa.
Sio kitu, sio kitu. Kwako wewe mama hiyo 5,000 sio kitu. Ila kwa sasa hivi hapa si bado sijakwenda huko mjini kwenda kutoa hiyo pesa benki. Nikatoka nyumbani nikasema sasa kwa sababu nataka niende zangu hapa Mpela hapa chini hapa. Kuna rafiki yangu mmoja hapa anaitwa Bakari Shomvi. Huyo Bakari Shomvi kaniambia kwamba niende nikachukue karatasi la kumalizia kusaini. Sasa kutoka hapa mpaka kule pikipiki shilingi 5,000. Sasa sikuwa na hiyo 5,000 ya pikipiki. Nikasema niende kwa mama mkwe kwa sababu tuna mpango mkubwa kati ya bibi na binti yake na yeye mwenyewe. Anaweza kanazima 5,000. Nikatoka hapa nikaenda hapo Mpela, nikachukua hiyo karatasi nikasaini, kesho kutwa mimi nikaondoka na huyo binti yake, nikamtumia pesa nyingi sana za kutosha. Hakuna shida katika hilo.
5,000 mwanangu hapa ndani nimeamka hata 500 sina kwa na 500 sasa ningeenda kununua hata kilusungu hapa.
Saidie maji kwa.
Kunywa ya maji.
Maana yake unajua hela zilivyo mpaka kula nashindwa. Unajua mtu ukiwa na hela tamu ya kula huna, unajisikia kunywa maji tu kama hivi na kunywa maji basi.
No.
Haya maji ya kisima.
Ndo maji yetu haya.
Asante mama. Kwanza nimefurahi sana. Unajua wewe hauna ubaya. Kwanza Mungu amekujalia una domo kama mwimba Bongo Flava. Wanamuita Platinum.
Nzuri eh?
Lips denda. Mungu amekubariki. Lakini ukiachana na domo lips denda, hata wowowo unalo. Una mzigo, unaweza ukasema labda fuko laini lile. Fuko la lambo limetiwa maji alafu mtu kalishika namna hii. Alafu alivujwa la nini? Sasa ile maji yanapokwenda pwa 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 pwa, ndo wewe. Nasikitika kukuona umeolewa na mwanamume mwenye sura mbaya. Ukimwangalia yule mwanamume na kitunguli kile cha waganga akijakosana. Kasoro pale shingoni yeye hajawekwa shanga tu, vitunguli vimeweka shanga. Lakini hamuendani, different between. Mie nina pesa. Na ukiniangalia sura yangu unaona kama tunaendana. Tuchukulie wewe Feima sasa. Sijui Feima ndo Faima wanamuita, mimi ndo Vivan Boy. Tuchukulie. Haya, wewe ukienda kuchukua umodo, kazi yako wewe ku design nguo tu, unapiga piga picha, mambo yanakwenda. Mimi hapa nafanya mambo ya mziki mziki.
Sema umependeza.
Asante sana.
Umependeza kuliko hata mume wangu. Mimi wangu hata hapendezagi hivi.
Mimi nataka nifanye makubwa sana kwenye maisha yako wewe. Usichezee wewe, usipige teke fuko la hela wewe, utakuja kujutia. Nakupenda kikweli.
Lakini mimi namuogopa mume wangu akijuaje?
Amwambie nani mume wako? Wakati ili jambo la kwangu mie, wewe pamoja na mama yako au mama yako Mbea.
Dada yangu ndo mbea.
Yule nitampoza na 200,000, hawezi kuongea chochote.
Kwa hiyo utanijengea na nyumba.
Lazima kwanza niujue mkato wa chumba, yani nijue kwamba wewe upoje upoje, huyo mume wako mpaka anakuwa king'ang'anizi, kuna kitu gani unachomfanyia wewe? Na mimi nataka unifanyie leo.
Mume wangu mwenzako akinigundua itakuwaje? Ananichunguzaga.
Unamwogopa kitu gani wewe? Eh? Mtu mwenyewe yule ukimwangalia mkononi ajai bobo wa shingo haujamtoka bado. Unamwogopa nini? Wakati mimi nimekwambia hata kama atakupa talaka leo, nitafanya bonge la sherehe hapa kijijini, hakuna mtu ambaye anaweza akaamini.
Basi hamna shida, mimi nitakupa.
Eh? Niangalie kipoli haraka haraka.
Nini? Unanipeka polini?
Eh?
Unanipeka polini?
Hiyo kumbe mpaka nyumbani eh?
Huko mapolini kuna nyoka, kuna buku.
Hilo bupu achana nalo. Navua shati langu hili, natandika chini, wewe unalala pale. Huyo nyoka, mimi mwenyewe unavyoniona, sura yangu imefanana na nyoka, ndongolo, nyoka wa kijani. Nyoka akiniona mimi wakati niko katika mambo yangu, nyoka mwenyewe anaweza akakaa akaangalia akaona familia, familia ana yeye polini. Kwa hiyo nyoka, ondoa hofu.
Mwenzako mimi huko hata siendi. Tafute sehemu nyingine.
Umekaza sio? Haya basi. Mimi nilikuwa naomba basi nikaweke maandalizi nyumbani kwangu, geto pale. Kwa sababu kwa nini kwa nikupeleke polini? Shuka sijafua. Na ndani mule unajua viatu mara tena laba zile na laba zinatoa harufu ya ng'onda. Ila nikishaenda kuchukua hela zangu tu benki na tupa vitu vyote mle ndani. Ngoja nikafue shuka, nikaweke viatu nje vipate kwenye jua kidogo visitoe harufu, alafu nikwambie njoo.
Sawa, hamna shida.
Alafu nataka nikutoe love bite hapa. Lakini mimi siwezi kutoa love bite, nafanya ulimi mpaka kinakuwa hapa pekundu. Sasa mimi nitatoa meno yangu. Kachang.
Utaning'ata?
Nitakung'ata. Mtu akisema hii nini sasa, unaambia love bite ya kung'ata hiyo, kaning'ata mpenzi wangu mpya mwenye miela yake.
Mume wangu maana yeye hajui kung'ata.
Mume wako wewe ang'ate mambo anajua wapi? Mume wako muda wote mkata magogo sijui mkata mbao, atakumbuka mambo kung'ata ng'ata shingoni.
Basi sawa, wewe ning'ate tu.
Nitakung'ata leo geto.
Kweli.
Nitakung'ata geto leo kwa. Ngoja nikafue shuka.
Mdogo wangu, mimi nimekuita hapa kwa sababu nimekuona leo. Nimekuona umesimama na mwanamke pale. Yule mwanamke ulisimama naye ni mke wa mtu. Achana naye, mke wa mtu ni sumu baba.
Sawa baba mchungaji.
Nani baba mchungaji?
Yaani hayo maneno yako unayozungumza, yani kama vile ni mtu ambaye sasa anaelimisha mambo ya dini. Sio vizuri sijui mke wa mtu. Wewe alikwambia sio vizuri mke wa mtu nani? Ikiwa mtoto anakaa karibu na mimi, joto ambalo mimi nalolipata sijawahi kulipata kwa walangu yoyote.
Mume wake yule mwanamke, mimi ni jirani yangu namjua, ndio maana nakwambia achana na mke wa mtu. Mke wa mtu ni sumu baba.
Sawa, mume wake unamjua, lakini mie pia unanijua, na ndio maana umenifuata. Lakini yote kwa yote, maskini mara nyingi sana wanakuwa na maneno mengi sana ya huruma huruma. Ila ukipiga hela, maneno ya huruma yanakaa kando, roho mbaya inakuwa inatawala kwenye roho. Nisikilize. Wewe nataka ubaki nalo ili jambo nalokuambia hapa, au jambo ambalo umeliona niko na yule mwanamke, na nitakulipa zawadi nono, yani nitakupa 300,000 badala ya kwenda mjini kwenda kutoa hiyo pesa benki.
Ah, wapi?
We 300,000 mimi siwezi kukausha. Nikaushe kwa mke wa mtu kwa sababu ya 300,000.
Wewe ndo mke wako mbona?
Ah, ni mke wa jirani yangu mimi si nimemuona bwana.
Sasa sawa, ni mke wa jirani yako. Wewe ndo ungangania na unataka shilingi?
Kwa nini usinipe hizo 500,000?
Basi.
Unaona kuna ugumu gani hapa kunipa 500,000? Kuna ugumu gani?
Basi nakupa 600,000.
Hapo kwenye 600,000 sawa.
Sikiza nikwambie kitu. Wenzako walilegeza mambo kama hayo, utakataka hela. Kaza.
Ah, sasa sikiza, tuachane na hii. Tuachane hizo habari. Mimi kwenye 600,000 nakausha, domo nalifunga. Sawa.
Ah, basi sawa.
Nakausha.
Ah, sawa.
Ah, mpango wako ni upi baba?
Yaani iko hivi. Nataka yule mume wake yule nimtoe hapa nimpeleke kule bondeni kule nilipokuwa nimechoma mkaa wangu.
Sasa.
Kule sasa nitamwambia aende akakae kule kama wiki siku 7. Alafu nitakuwa namtafutia unga labda kidogo kidogo na mchele, maharage, alafu nitamwambia atafute vijana huko hapa kijijini aende nao akapakie mkaa. Akaenda kule hiyo siku 7, mimi huku nakwenda kwa mke wake nakula burudani tunavyokuambia.
Sasa hapo hapo cha kujazia sasa kukuongezea. Utapomtuma yule bwana kwenye matanuri yako kule, hakikisha kule hatoki, mbane ili wewe huku uenjoy vizuri na huyo mtoto, lakini hela yangu zingatia.
Ah, sawa, mimi ninachotaka yule mke wake aniogeshe kwenye beseni tukiwa ndani muda mwingine, pale uani kwao pale tuchezecheze muda wote ninapotaka mimi tu pale pale. Yaani nataka nimchafue mpaka aseme kabisa yani huyu mwanaume huyu kumbe mwandawazimu. Kwa hiyo tu nikuombe libaki kwa siri kama ninavyokusisitiza.
Ah, nimelifunga baba. Hili nimelifunga.
Mimi nakuku.
Hela yangu ndugu yangu. Ukiongea tu mimi nakisanua ujue.
Wewe usijali.
Hakikisha hela yangu. We saizi nenda kapiga issue zako, lakini hela yangu hakikisha unanipa mimi hela yangu.
Ah, sawa.
600,000 baba.
Sawa basi, sawa kabisa.
Nimelifunga.
Sawa.
Sawa?
Ah, nashukuru.
Sisemi ndugu yangu, sisemi.
Wewe baki nao.
Ah, nabaki nalo, naanzaje kusema?
Ah, basi unaweza ukaenda ndugu yangu, nasema.
Haya. Kwa ndako kapiga ni leo?
Nataka nikishamtoa kwanza, wewe unajua swaiba. Nikishamtoa utajua tu, akishakwambia anaondoka kwenda kufukia mkaa huko, basi ujue mimi huku nafanya mambo yangu.
Hamna shida ndugu yangu.
Haya. Sasa watu wanasemaga mchawi ndugu, mchawi ndugu. Huyu sio ndugu yangu, bali habari za kichawi. Mke wa mtu, sijui mke wa mtu, wewe mke wako inakuhusu. Umerogwa. Sasa yule akinengeneka kaenda akamwambia mume wake ile kibanda chake na kipiga moto. I swear to God. Let's go. Wewe niingizie milioni 5. Milioni 5 kwenye simu yangu kwa sababu na kazi nayo. Yule jamaa nishampata, ndo nataka nimwagize sasa aelekee huko polini kwa ajili ya kwenda kupakia mikaa pale. Alafu hiyo milioni 5 utakaponitumia, kuna kenta 4 umesema zinakuja au tatu? Ah, tatu sawa. Sasa zitakapokuja hizo tatu, maana yake mimi sasa ndo nitawasiliana na huyo jamaa ninayemtuma huko polini, alafu hiyo mikaa yote itasogezwa mpaka karibu na barabarani. Wewe ikija hizo kenta zinapakia barabarani, sio kule polini kabisa. Ah, kwa hiyo niongee naye basi mara moja. Haya.
Mheshimiwa.
Matajiri hao bana, matajiri.
Ndio.
Unajua nimeplani kuanza kufungua biashara.
Ndio.
Na ndio maana hata ile matanuri ya kule chini nilipokuwa nimechoma nikasema kuna haja kubwa ya kukufuata bwana mkubwa, uende ukasimamie. Unajua sisi ni kama ndugu, tumezaliwa katika kijiji kimoja, tumesoma shule moja, kwa hiyo lazima kwenye michongo tupeane peane riziki.
Ya. Moja kabisa.
Mimi najua ndugu yangu una mke, unahitaji mke yale, mke anahitaji huduma na vitu vingine, kwa hiyo lazima upate pesa. Sasa hawa watu nilikuwa naongea nao hapa wanataka kuja baada ya siku 5 mbele.
Baada ya siku 5.
Na mimi kule nina matanuri mengi sana ya mkaa. Kwa hiyo kuna viroba nataka nikugee viroba 230. Tafuta vijana ambao wewe unawajua ili muelekee huko, lakini pia nitakupa pesa kama shilingi 70,000 kwa ajili ya kuchukua kiroba kidogo cha unga, mafuta ya kula na mke wako kumwachana shilingi 10,000, au iswala mke wako achana nalo.
Ndio.
Yaani 70,000 utaondoka nao wewe tuko, mimi nitakuja kumpa hata 50,000 kumwambia shemeji bwana, hii 50,000 nunua unga na weka nao hapa, kafanye kazi hiyo ambayo mimi nataka nikuagize. Nenda kule ukapakie mkaa kwenye viroba hivyo 230. Mimi ninakuahidi baada ya kumaliza hiyo kazi ya kupakia na kulipa 300,000 na shilingi 20,000.
300,000?
Na 20,000. Acha na hiyo 70,000, 70,000 nakupa kwa sababu ya kula tu.
Aise, kwanza naomba nikupe mkono wa shukrani.
Nashukuru sana.
Na mimi nashukuru umenitoa kimasomaso.
Unajua hizi riziki tunapozipata tugawane.
Ndio, ndio.
Using'ang'anie peke yako dhambi.
Ndio. Ndio.
Na mimi wewe nakukubali sana ndugu yangu.
Hata mimi nakukubali pia. Ndio, tunakubaliana.
Asante. Bwana.
Sasa bwana, mimi acha niende kwa kina mzee Mwalami kule, kuna wale vijana pia nikawaambia tujiandae.
Ndio.
Lini?
Wewe unatakiwa kuondoka leo jioni.
Jioni.
Ili asubuhi mwamkie kule, kwa sababu ukiondoka kule jioni mkiweka kama kambi, mmewasha moto wenu, mmesonga ugali, mmechemsha maharage, asubuhi mnaamka na kazi inakuwa ni naje.
Sawa. Ndio. Ndio. Basi bwana, mimi nikushukuru tena. Acha kwanza niende kwa mzee Mwalami nikaandae vijana wangu, sisi jioni tuondoke kule.
Basi sawa.
Na nakuahidi mkao utapatikana wa kutosha na kitakachotokea hautoamini.
Haina shida. Na hiyo 70,000 sasa nikuombe kitu kimoja ambayo nataka nikupe. Ni tangulieni.
Tutangulie.
Alafu mimi nitakutumia pesa. Pale polini kuna jamaa mmoja anapitaga na baskeli, kazi yake kutoa pesa. Bwana una pesa umeingiziwa? Bwana nimeingiziwa. Anatoa pale pale anakugagia. Yaani wakala anayetembea kujitegemea. Kwa hiyo nyinyi mkishakwenda kule, mimi nakutumia hiyo pesa.
Kuna sawa.
Kule kule unaenda unachukua viroba, unafanya kila kitu. Ushaelewa sijui?
Sawa, sawa.
Haya, nenda kaongee nao, alafu namba zangu si unazo?
Mimi nazo nitakupigia.
Basi wewe nipigie bana tayari, mkianza safari ya kuondoka kule mimi utanifahamisha. Mkishafika tu kule polini mimi utanifahamisha.
Haya, sawa.
Haya bana.
Bwana, shukrani.
Shukrani na wewe pia. Kalagabao na ubuzi wako mbwa nini wewe? Nimekuolea mimi eti sasa shukrani shukrani. Umeona kitonga eh? Nenda mali yako inaliwa.